Zenu tena. Nzuri. Mkufunzi alivyoelezea. Ndio. Tutafundisha mada au topic inayohusiana na ujana balehe, si ndio? Ndio. Nadhani wote hapa mmebalehe. Uongo kweli? Wote. Basi tuendelee. Tutapata majibu huko mbele, nani amebalehe, nani hajabalehe, si ndio? Ndio. Ujana balehe ni nini? Labda niwaulize kwa ambao wapo hapa ambao wamebalehe. Ujana balehe ni nini? Twende tuwe tunashirikiana. Ujana balehe ni nini? Mtu asione aibu, ili tuelewe. Mtu asione aibu, mimi niwafundishe kwa kufunguka zaidi. Ujana balehe ni nini? Au niwaeleze ujana balehe unaanzia umri gani mpaka umri gani? Ujana balehe unaanzia miaka 10 hadi 19. Kwa hiyo sidhani kama mtu ana miaka 9. Kuna mtu ana miaka 9? Hapana. Kuanzia 11 na kuendelea? Najua kuanzia miaka 11 na kuendelea tutaenda sawa, si ndio? Ujana balehe unaanzia umri wa miaka 10 hadi 19, si ndio? Umri wa miaka mingapi? Najua wote hapa tutakuwa tumebalehe hata kama mnakataa. Ujana balehe ni nini? Ujana balehe ni nini? Tushirikiane wote kwa pamoja. Nisiende mimi peke yangu. Ujana balehe ni nini? Kwa ambao wanajua. Karibu.
Ujana balehe ni kipindi ambacho
Jitambulishe.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Majina naitwa Cloud Mawazo.
Cloud Mawazo. Ehe, ujana balehe ni nini?
Ujana balehe ni kipindi ambacho mwanaume na mwanamke anakuwa kiakili na kimwili.
Asante. Mmemsikia mwenzetu? Cloud amesema hivi, ujana balehe ni kipindi ambacho mtu anakuwa kimwili na kiakili.
Kuota sehemu za siri.
Amesemaje mwenzetu? Amesema hivi, nywele zinaota nini? Haya ni mabadiliko ya nini? Haya ni mabadiliko ya kimwili. Waambie wale kule. Amesema wanaume wanafanyaje? Wanaume wanatanuka misuli, si ndio? Wanawake wanapata hipsi. Uongo ukweli? Unapokuwa kwenye ujana balehe, wanawake sisi watoto wa kike tuna Halo! Halo! Waambie kule nini mabadiliko mengine ya kimwili?
Kuota ndoto nyevu.
Mmesikia alichozungumza mwenzetu? Ndio. Kipindi cha ujana balehe huwa ndoto nyevu zinafanya nini? Kuota nini? Uongo ukweli? Uongo ukweli? Watu hawaoti ndoto nyevu hapa. Huu muda sio muda wenu wa kuota ndoto nyevu, mmesikia? Mnatakiwa msome, mmeelewa? Nyie mnatakiwa msome, sio muote ndoto nyevu, mmeelewa? Mwingine mabadiliko ya kimwili. Tumalizie hapo, mabadiliko ya kimwili mwingine. Yuko wapi? Karibu. Unaitwa nani majina yako matatu? Jafet si wangu. Tutajie mabadiliko ya kimwili.
Kwa sauti kubwa na benzi.
Kuwa na sauti?
Kwa sauti ya benzi. Sauti ya benzi na ndevu.
Kuota ndevu eh? Waambie wale kule sasa.
Kuwa na ndevu.
Tunaenda mabadiliko ya kisaikolojia au kijamii. Mabadiliko ya kijamii yakoje? Mabadiliko ya kijamii. Mimi nawapa mfano. Kwa mfano, wewe ulikuwa unacheza na watoto wadogo, si ndio? Kwenye mtaani kwenu, si ndio? Wakati kipindi hicho hujabalehe, si ndio? Unapofikia hatua ya utu uzima, wewe unacheza na wale watoto wa darasa la pili, darasa la tatu. Hapana. Hayo ndio mabadiliko ya kijamii. Mwingine? Mabadiliko ya kijamii.
Kuanza kutamani kuoa.
Waambie kule nyuma.
Kuanza kutamani kuoa, kuanza kutamani kufanya mapenzi.
Mwenzetu amesemaje?
Kuanza kutamani kuoa.
Hivi Somo yako kwa mtoto wa kike, si ndio? Hata kwa mtoto wa kiume hivyo anaweza akakuchukua kaenda akakufanyia kinyume na maumbile. Utakuwa na maisha wewe? Wewe kwanza jitambue, mimi ni nani na ninataka kwenda wapi na nitafikaje huko ninakotaka kwenda, si ndio? Someni. Kama kuna mtu ana swali aniulize. Kama kuna mtu ana swali kwenye kipindi cha ujana balehe. Maswali, karibu.
Kwa majina anaitwa Coleta Gaspar Galanta.
Ongeza sauti.
Kwa majina anaitwa Coleta Gaspar Galanta. Je, mtu kama anataka kwenye kipindi cha balehe, anabalehe kwa anakuwa ni kubalehe, ni anaishia miaka mingapi?
Hapa. Mtu anafanya nini? Ana balehe. Balehe inaanzia miaka 10 hadi 19. Kuanzia ujana balehe ni nini? Ni hatua, si ndio? Ndio. Kutoka utoto kwenda nini? Utu uzima. Labda ubaki mtoto tu, hizo ndo zinazuilika. Yaani usikuwa ubaki mtoto tu. Mwingine mwenye swali la mwisho? Karibu kaka. Karibu. Unaitwa nani? Edgar nani? Twende swali lako. Mmesikia swali eh? Mmesikia swali? Mimi najua mmesikia, uongo? Nani swali mmefanya nini? Nataka turudie, uongo? Mmesikia swali mwenzetu alilouliza. Amesema hivi. Halo? Halo? Naomba mkae kimya mtulie niwaambie swali alivyouliza. Najua mmesikia, mnataka nirudie, si ndio? Mmesikia. Amesema hivi, naomba mnisikilize kwa umakini, si ndio? Ndio. Amesema kwa nini kipindi cha ujana balehe mtoto wa kiume ukiamka anaona uume umesimama? Swali lake ndo hilo. Swali mmelisikia? Ndio. Halo? Halo? Naomba turudi darasani. Yaani hamna mtu wa kushangaa hapa. Naomba turudi nini? Darasani. Halo? Hili swala watoto wa kiume, naomba watoto wa kiume tuzungumze. Hili swala halipo, lipo? Lipo. Lipo, si ndio? Huo ndio ujana balehe huo. Ndoto nyevu, unaota ndoto nyevu, unapelekea hisia, uume unafanya nini? Acheni kuota, umesikia? Acheni kuota ndoto nyevu.
Jamani, mwewe ni hatari. Sasa mwewe kama anasikia lazima alete fujo.
Ndio.
Kwa hao watoto wa kiume tunawafananisha na mwewe kwenye vifaranga.
Ndio.
Wao wanataka wale vifaranga, wewe unaambia hakuna kula vifaranga, ndio chanzo cha hizo vurugu.
Ndio.
Lakini tunashukuru Mungu tumewadhibiti na wengine ni mawanoti tutawadhibiti na madarasani tena kesho asubuhi watakuwa wamepata dozi tosha kabisa, itakuwa imeeleweka.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana mama.
Mtazamaji wa Angel TV, ili uwe wa kwanza kupata updates kali, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele, like, comment na kushare.